Uko poa? Wapi panauma? Wapi? Wapi panauma? Wapi panauma? Hebu nionyeshe wapi? Hapa. Pole. Mambo. We mtoto mzuri. Unataka tuende wapi? Pole. Unasemaje? Malaika? Catherine. We ni Catherine? Wewe unaitwa Catherine? Wewe unaitwa Flora? Wewe unaitwa Suzana? Wapi panauma nionyeshe? Wapi? Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Mama. Wewe unaitwa nani mama? Unaitwa Kathy? Aya. Jamani mtazamaji, ni mtoto wetu mrembo kabisa. Anaitwa Catherine, tulikuwa tumemuita Malaika, na tulipoenda kufanya x-ray ameonekana mguu wake kwa hapa kwenye paja ndiko kwa juu ndo ulikovunjika. Na ukiangalia miguu yake ni mifupi. Yaani mguu wake mmoja mrefu na mguu mwingine ni mfupi. Kwa hiyo ndio shida. Nyosha miguu mama. Nyosha miguu. Nyosha, nyosha tena. Kwa hiyo ukiangalia miguu yake, huyo nani? Kathy. Kathy huyo nani?
Maji.
Huyo nani? Huyu nani? Kathy. Huyu nani? Aya. Huyu mtoto anapenda sana maji. Kwa nini?
Kunywa.
Alinyonya miezi mingapi?
Mwaka na miezi 5.
Na hajawahi kutembea. Kathy, nenda kwa mama.
Mama.
Anaongea? Anaongea kila kitu?
Umekula nini? Umekula nini? Umekula nini? Hapo umekula nini sasa? Umekula nini? Hapa.
Chum mama. Chum mama.
Njoo. Njoo.
Chum mama. Mwambie I miss you. Malaika. Sasa tunafanyaje? Tayari tuna sadaka za watu walizochanga kwa ajili ya mtoto huyu aendelee kupata matibabu. Unashauri nini kifanyike?
Yaani matibabu nayataka sana, ila kwanza huyo baba huyo.
Babake. Kwa hiyo kwenye matibabu tusitishe kwanza, mmalize hilo tatizo la huko kwa babake.
Yaani mimi nachoomba nisaidiwe huyo baba aje tu aongee kwamba anajua matatizo na anatakiwa mtoto atibiwe. Asikatae kwamba kusema mtoto sio wa kwake, ni wa kwake na matatizo yote ya mtoto anayajua. Mimi nilichokuwa tu naomba kwa aje ananilia tumalize hilo tatizo la mtoto, matibabu yenyewe yaendelee.
Basi mtazamaji, tutakwenda kumtafuta baba. Nilipigiwa simu pia kutoka ustawi wa jamii kwamba Baba mtoto ni yule mwenye bajaji kama nilivyokuambia kwenye kipindi kilichopita. Kwa hiyo hapa nitakwenda kumpigia baba mtoto kwa sababu tulikuwa tumekubaliana tuonane baada ya kazi. Ngoja niongee naye nione yuko wapi ili tuone kama tunaweza kukutana, ikiwezekana hapa hapa ofisini au nje ya ofisi, kwa sababu ilisemekana kwamba wakati amepigiwa simu kuitwa polisi machale kama yalimshtuka. Kwa hiyo nikamwambia usiende leo, utaenda siku nyingine.
Halo?
Jeremia.
Naam.
Mambo tena?
Poa, vipi?
Poa, nimetoka hospitali nimerudi ofisini hapa natengeneza mashada.
Aha.
Wewe uko wapi tuonane?
Sasa hivi tena nimetoka kanisani naelekea Igombe.
Igombe tena. Ah, tungeonana basi mara moja kwa sababu mimi nitakuwa hapa baada ya saa 1 nitaondoka.
Wapi?
Ofisini ili umuone mtoto nikupe na majibu ya vipimo. Tunasaidiana kushirikiana kumsaidia.
Basi sijajua kwamba ofisi yako ofisini kwako sipajui.
Ofisini kwangu mimi ni hapa Deluxe mjini.
Mjini.
Njoo mimi nitakunani, nitakupa hela mafuta bana.
Nije na bajaji mpaka mjini.
Ah, si bajaji yako unayo?
Eh, ni nani?
Ah, basi sawa. Mimi niko hapa natengeneza maua ya msiba.
Eh.
Kwa hiyo utaniambia ukitaka kuja utaniambia.
Sasa inabidi nitoke kule sasa nichomoe nije mpaka huko.
Sawa, hamna neno. Utachukua muda gani?
Ni kama dakika 15,
Ah, kama hizo sawa. Kama dakika 15 nusu saa sawa, nakusubiri.
Haya basi sawa.
Haya, poa.
Haya.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Huyu namkumbuka? Eti Malaika. Malaika. Huyu unamkumbuka? Anaenda kubeba. He? Malaika, nenda akubebe, huyu akubebe. Eh?
Tati.
Akubebe.
Tati.
Mbebe bana.
Utaki. Tati.
Malaika huyu amekuokoa. He, Malaika umekuaje tena? Leo nakuogopa. Ya mtazamaji wa makala yetu, kwa tuko na kaka ambaye ni Msamaria mwema aliyemuokota mtoto kwenye bajaji yake. Watu wamekuwa wanatamani kuongea zaidi, tuongee naye zaidi. Tumesoma comment sana, watu wameguswa kwa kiasi kikubwa, wameumizwa na mtoto huyu, wazazi wake kumtelekeza na kwenda kumweka kwenye bajaji. Wametamani kujua zaidi kaka anafanya nini, kwa sababu tuliwaambia kwamba kaka hakufanya kazi mchana kutwa na mpaka tunaondoka alikuwa hajafanya kazi. Lakini pia kama mlivyomwona kwenye ile picha alikuwa anasikitika kweli akisema bosi wake hawezi kumuelewa kwa sababu hesabu haikukamilika. Mshikaji, mambo?
Poa, vipi?
Ulisoma comment wewe?
Ya, nilisoma.
Natamani utoe kofia bwana, watu wakaona waseme eti jana kwenye ile clip wanasema huyo mbona atoi kofia? Bwana toa kofia.
Kwa nini?
Hivyo wakuone, ili wakuone.
Wanione vizuri.
Yes. Vipi tangu jana unaendeleaje mpaka sasa?
Endelea vizuri.
Hebu tukumbushe majina yako.
Naitwa Jeremia Joseph.
Jeremia Joseph. Ulisoma comment jana?
Ya, nilizipitia.
Uliona watu walikuwa wanaandika nini?
Kila mtu alikuwa anaandika anavyojua.
Ni ipi ambayo ulisoma ukaona kama kidogo yani ikakuchekesha au ikakufurahisha au ikakuchukiza?
Moja tu ambayo nilisoma ikanisikitisha.
Ya kuhusu mama kutelekeza mtoto. Ya.
Na mi kuna mtu mmoja aliandika, mbona huyu anafanana na mtoto, aende polisi akajieleze vizuri.
Ni kweli mtu anaweza akasema hivyo kwa sababu binadamu tunafanana. Kwa hiyo naweza nikafanana na huyu mtoto akadai kwamba labda mimi ndio mzazi wa mtoto. Lakini sio kweli.
Leo ulikuwa wapi?
Leo nilikuwa kazini kwangu.
Okay, na jana nilikuona umesikitika maskini, yani umekaa pale polisi unawaza leo hesabu inakuaje. Yaani nikaona sasa huyu anaweza kapotea njia nikakuchapa ka 20. Ulivyofika bosi?
Nilipofika bosi alidizika kulingana na hali yeye anahitaji cha kwake basi ili tuendelee na kazi.
Okay, na kingine, ai toto. Mambo. Usimwage. Usimwage. Okay, katika pita pita zako haujaweza kugundua labda huyu mtoto uliwahi kumwona au aliwahi kupita maeneo yenu katika watu mnaowabeba, na kwa nini atelekezwe kwenye bajaji yako?
Sijasikia na sijapata tetesi zozote kwamba kuhusu kwamba kwa nini alitelekezwa au iza mzazi wake ni nani. Sijapata kusikia.
Kweli.
Ni kweli.
Na wewe ni kabila gani?
Mimi ni Msukuma.
Msukuma wapi?
Msukuma wa Bariadi.
Okay, jamani, huyu ni Msukuma wa Bariadi. Nimefurahi sana Jeremia kuja hapa, na nimefurahi sana pia kwa kile ambacho ulikifanya jana kumuokoa mtoto huyu ambaye ni mtoto mzuri sana. Tumempeleka hospitali, amefanyiwa check up, ameonekana mguu wake umevunjika. So unaona jana alikuwa analia mfupa eh?
Yeah, ukimgusa alikuwa analia.
Alikuwa?
Alikuwa analia ukimjaribu kumgusa analia.
Kwa hiyo hata ukimuuliza wapi panauma? Wapi panauma? Anaona aibu. Hata ukimuuliza anasema hapa. Kwa hiyo tulipofika nyumbani tukagundua anazungumza, ni mtoto mwenye furaha, sio mtoto msumbufu. Lakini pia kuhusiana na henia yake daktari amesema inawezekana kufanya nini? Kufanyiwa upasuaji. Lakini Jeremia, kilichofanya ni kuite bwana, tumepigiwa simu. Japokuwa nimekwambia oh, sijui polisi sijui vitu gani nini, lakini nia kwa lengo langu lilikuwa ni tukutane tujaribu kuongea hili ambalo tumekutana nalo kwenye SINTOFAHAMU. Tumepata simu kutoka ustawi wa jamii, wakatuambia kwamba huyo aliyembeba mtoto mbona ni baba yake. Hili unalisemaje?
Sio kweli. Sio kweli. Laiti kama kwamba ningekuwa ni mimi, aidha mtoto ni wa kwangu, sina pa kumpeleka, sijaoa. Ningehitaji msaada pia kwa sababu ni wa kwangu. Aidha nawaza kwamba nampeleka wapi, sijaoa, sina mke. Kwa hiyo lazima ningehitaji msaada kama kwa kwangu.
Tena ulivyo handsome hivyo, unakosaje kuwa na mke wa maana? Kwa hiyo hili wewe sio kweli.
Yeah, sio kweli.
Na wametuambia kwamba kuna dada ambaye amejitokeza akisema kwamba huyu mtoto ni wa kwake na baba yake ni yule ambaye amemuona kwenye picha ambaye ndio wewe. Na tukawauliza huyo dada amejitokeza mmedhihirisha vipi kama ni kweli? Wakasema basi sisi mtafute Jeremia, ongee naye athibitishe kama kweli sio mwanae, alafu sisi tutakuunganisha na dada.
Ni vizuri kama kuna uwezekano wa kuunganishwa naye tukazungumza naye, ingependeza zaidi.
Unajua kuna kitu kinaitwa DNA.
Ninakifahamu.
Je, tukienda kumpima Malaika alafu tukakupima na wewe?
Inaweza ikawezekana.
Ulisema nani walikwambia wewe baba nani?
Na niita baba na Baba Rozi.
Baba Rose.
Yeah.
Kwa hiyo walikupa huyo akakuita Baba Rose.
Baba Rozi.
Wakati tunajitahidi kumchukua pale, kuna mmoja mjinga mjinga sijui yule alisema huyo bisho huyo anaweza kumchukua huyo mlemavu atampeleka wapi? Kwani mnamuita mtoto mlemavu? Kwani mlikuwa mnajua ni mlemavu?
Hiyo kauli mimi sikuisikia. Hiyo kauli sijasikia. Iza kama ulisikia kwa sababu pale tulikuwa wengi na kila mtu alikuwa na namna alivyokuwa anazungumza. Kwa hiyo hilo mimi sikulisikia.
Lakini ulivyomuona huyu mtoto kwenye bajaji yako, haukutamani, hukuvutiwa naye kama umchukue? Mamako yupo mzazi?
Mamangu mzazi yupo.
Hukutamani kama umchukue, ni bahati ukae naye kama ambavyo mimi nilivutiwa naye?
Nilitamani na nilitamani pia, ila mazingira ya kwangu mimi natoka saa 11 narudi saa 6 usiku kulingana na utafutaji. Kwa hiyo mazingira ya kuishi na mtoto then sina mke. Kwa hiyo Inanitia.
Wewe ulisema una mke na watoto wawili, unasahau?
Ni kweli na mke na watoto wawili, lakini sipo naye. Tulijaribu kufarakana kidogo. Yeye akawa mbali na mimi nikawa mbali.
Watoto wako wapi?
Watoto wapo naye.
Okay, watoto wako na mama yao. Na sasa mimi nataka nimuite Shirima. Shirima tuambie yeye amegundua nini, kwa nini anakusingizia kwamba wewe ndio baba wa huyu mtoto, sawa?
Unaweza kumuita tu, mimi nipo tayari.
Ngoja Shirima sasa ameshaondoka. Sisi tunapenda kufanya kazi mpaka pale tunapojiridhisha. Kwa hiyo aliyetoa taarifa hizi Shirima. Kwa hiyo yuko anakuja, bahati nzuri alikuwa hajaondoka. Kwa hiyo anakuja ili njoo, acha hiyo toto, acha. Kuja kuja. Nani yule? Nani yule? Yule nani? Yule nani? Eh? Aha, tunaendelea. Kaka mkubwa.
Yes.
Na naomba hicho kiti tafadhali. Aha. Huyu mtoto unamfahamu bado humfahamu?
Yupi huyu? Huyu mtoto naweza nikasema kwa upande mwingine ninamfahamu.
Mtazamaji, utaniruhusu kidogo, joto limenipata, niwashe angalau ka AC. Sauti itakuwa kidogo ya shida, lakini mtatusikia. Hakika kuna joto ghafla.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Okay, Jeremia. Sasa tunaanza story upya. Mimi na wewe na Malaika. Anaitwa nani yule mtoto?
Huyu mtoto anaitwa Catherine.
Anaitwa Catherine. Naomba nianzie hapa. Kwa nini ulitudanganya?
Kuna sababu za kufika.
Naitaka sababu.
Huyu mtoto ana milolongo mikubwa sana, sio kidogo, na wanaonisikiliza wanisikilize kwa makini. Huyu mtoto ilifika hatua nikaambiwa mtoto sio wangu. Sawa. Kwa baada ya kuambiwa mtoto sio wangu, na katika harakati za kuwasiliana na muhusika, yani mama mwenye mtoto, na akadai ya kwamba mtoto sio wangu, na ushahidi pia yupo dadangu ambaye anaweza akatoa ushahidi kwamba yeye ndo alifikisha hizo taarifa kwamba mfikishe taarifa mtoto sio wako. Sihitaji usumbufu kwa sasa.
Okay.
Yeah.
Okay, sasa jana baada ya huyu kuja kumwacha kwenye gari yako, kwenye bajaji yako, kwa nini sasa wewe ulisema kwamba mtoto ametelekezwa kwenye bajaji yako na humjui mpaka tumefika polisi, wakati wewe unaujua hata ubini wake pia kama sio wa kwako, lakini unamjua mamake na aliwahi kuwa mpenzi wako? Kwa nini sasa jana ukatupiga kona?
Nilitamani nikupigie simu nikueleze hili.
Tumeshaongea sana Ehe, tangia leo asubuhi nahangaika hospitali, tumezungumza.
kwenye simu.
Jana uliongea na yule mdogo wangu niliyekuja naye. Kwa nini basi usingemwambia yeye ukweli?
Nilikosa muda kwa sababu kulingana na pilika nilizokuwa nazo, muda wa kupumzika na nini. Ukifika hapo na kutana na hawa, ukifika hapo nakutana na hawa, tupeleke simu fulani, kutana na hawa, tupeleke simu fulani. Kwa hiyo nikakosa muda wa kuwapigia simu na kuzungumza. Kwa hiyo ile nilikuwa nalitamani sana ulifahamu kwamba ipo.
Na jinsi ambavyo tumeongea na mama yake, anasema tatizo la huyu mtoto unalijua na upatikanaji wa mtoto huyu kwako wewe na yeye unaujua. Huyu unamfahamu?
Huyu ninamfahamu vizuri.
Aliwahi kuwa mpenzi wako?
Yes.
Na baada ya kukwambia kuna mtoto ulimwambia nini?
Baada ya kuniambia kuna mtoto, Sijakuelewa.
Baada ya kukuambia kwamba na ujauzito wako na baadaye ya ujauzito kukapatikana mtoto mzuri kama Catherine yule pale.
Baada ya kunieleza kwamba ana ujauzito, of course ya kwamba sikuitilia maanani sana kwa sababu aidha hapo alipo ni mke wa mtu. Kwa hiyo sikuitilia maanani kwanza sababu mke wa mtu na aidha tulikuwa tunaibana. Kwa hiyo baada ya kuniambia ana ujauzito, sikuitilia maanani kwa sababu tayari ana mume. Kwa hiyo nilichukulia tu kama kawaida.
Lakini unajua hata mke wa mtu, hata mme wa mtu huwa ana uwezo wa kuzaa nje ya ndoa, si ndio? Sasa ilishatokea alikwazana na mme wake kama binadamu. Katika ile hasira akakutana na wewe, akakupenda, mkapendana. Tayari mkavuna. Sasa kwa nini we mazao unayakataa mzee?
Sio kwamba nilikataa. Tambua kwamba cha kwanza ni mke mtu.
Kwa hiyo ulikataa kwa sababu ni mke wa mtu?
Sikukataa, ila nilimwambia kwamba kwa sasa siwezi kukubaliana na hiyo hali. Aidha tusubiri nini kitakachoendelea.
Kwa hiyo damu yako ipotee kwa sababu yeye ni mke wa mtu?
Mwanamke ana siri kubwa, cha kwanza. Anaweza kukwambia mtoto ni wa kwako, kumbe sio kwako. Hilo ujifahamu.
Mume wake unamfahamu?
Mume wake namfahamu fika.
Na yeye mwenyewe si unamuona?
Na yeye mwenyewe anamuona ndio.
Na Catherine unamuona?
Yeah, naona.
Catherine anafanana na mume wake au anafanana na yeye au anafanana na wewe?
Kusema kweli mimi kujiangalia usoni siwezi kujiangalia, ila bali mtu ananitazama ndo ananiona vizuri.
Lakini ukimwangalia Catherine na wewe na ndugu zako, hauoni kama mnafanana?
Sio kweli.
Kama unamfahamu mume wake anafanana na Catherine?
Anaweza kafanana na pande mwingine pia anaweza kafanana.
Unajua, wacha nikwambie. Wewe ni Msukuma?
Ni Msukuma ndio.
Unajua mimi nimeolewa na Msukuma. Hakuna Msukuma anayepotezaga damu yake, labda awe amezaliwa leo. Na hakuna Msukuma anayedanganyiwa mtoto. Wasukuma wana saini zao. Mimi nilivyojifungua mume wangu alisema sina haja, vidole ni vya kwetu. Kwa hiyo na wewe unajua kabisa pale kwa mtoto kuna nini cha kwenu. Na siku huyu anasema alipojifungua aliwasiliana na wewe na tumeongea na mume wake ambaye nyie ndo mlimuibia. Akasema siku ambayo huyu amejifungua alikuwa anaongea kwenye Chobis na wewe, si ndio?
Nani sasa mume wake alikuwa anaongea na mimi?
Mume wake huyu alikuwa anaongea na wewe. Kwa hiyo mume wake akawaona, kwa sababu alimlea huyu mtoto, ametumia zaidi ya milioni 2 kumuuguza, lakini wewe hujawahi kutoa hata shilingi 100. Ni kweli?
Sio kweli.
Ulishawahi kutoa hela?
Yeah.
Ulitoa hela ya nini?
Wakati kwa hospitalini aliniambia kuna vitu vinahitajika. Kwa sikujua vitu gani kwa sababu mimi sikuwepo.
Ah, kumbe sio wako, lakini uliwahi kutoa hela. Jeremia.
Sasa mtu amekwambia kwamba nimejifungua na of course alikwambia kwamba bana na mimba yako. Kwa hiyo kidogo at least unaonyesha ule moyo kwamba tuko wote, tuko pamoja. Yeah.
Kwa hiyo Jeremia, kweli ulitoa hela wakati mtoto sio wako, alafu kwa hiyo ulimtoa tu kama zawadi kwa sababu aliwahi kuwa mpenzi wako?
Yeah.
Okay, naomba nikuulize swali Jeremia. Tumeongea kwa kirefu sana mimi na huyu dada, na kibaya au kizuri, huyu sijui ni kabila gani, sijui ni mwanajeshi. Simu zote unazoongea naye kuanzia mtoto sijui amezaliwa, kuanzia amekuwa kwa kipindi cha nyuma alikuwa hana hii simu, kuanzia amepata hiyo simu alionayo, simu zote unazoongea naye anazirekodi. Sasa hapo unabisha vipi tena?
Anazirekodi vipi?
Kuanzia anakwambia, mimi nilivyosikiliza, kuanzia anakwambia mtoto ana mizimu ya kwenu, unamwambia hujamwambia mama. Bachi, unataka nini? Kampe. Maji. Unataka maji? Yapooze, yazungushe zungushe yapoe.
Unajua kuna sababu za kufika mtu alikuwa na moyo kidogo at least wa kuwa na upande, yani nikawa upande wake, lakini kafika hatua upande ule nikawa nimetoka kwa sababu ya kauli, majibu, si ndio hivyo? Yaani kauli na majibu aliyokuwa anatoa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unafika hata kama ni wewe mwanamke umezaa na mwanaume, Moyo unakutoka kwamba bana, basi tu basi itakavyokuwa. Alikuwa na majibu ambayo hayaridhishi, aisa kutukane, sijui unanielewa.
Sio kwamba alikuwa anakujibu vibaya na kukutukana kwa sababu ulikuwa humpi matumizi ya mtoto?
Hapana. Kuna vitu ambavyo unaweza kumpigia simu kumuuliza mtoto anaendeleaje, anakuambia mtoto kuhusu.
Sio kwa sababu ya hasira?
Siwezi kujua kwa sababu labda sababu ya hasira au la. Anafika leo anakuambia bana hayakuhusu. Na nilijibu kumtumia dada yangu mmoja nikamwambia bana muulize mtoto anaendeleaje. Mwisho siku alitamka kauli moja tu, mpaka sasa hivi hata ningempigia dada yangu anaweza kairudia ile kauli kwamba mwambie mtoto ana baba mmoja. Sihitaji usumbufu. Natoka pale nilimwambia na dada yangu sijihusishi na swala la mtoto. Na hata leo hii nikisema dada yangu nimpigie simu ana uwezo wa kuja hapa na yeye akatamka ya kwake.
Lakini
Ila ningetamani
Jeremia, tusiarefushe sana watu wakatushangaa. Twende tu kwenye conclusion. Twende kwenye conclusion. Kwa sababu voice zipo, ushahidi kamili upo, sura hii hapa ni wewe, lips hizo hapo ni wewe, pua ni wewe, kichwa ni cha kwako. Hakuna. Hebu fanya vidole hivi. Nyosha vidole. Hivi ni wewe, yani kila kitu ni wewe. Na ukiangalia kwenye social network ile Instagram, comment zaidi ya 300, comment 250 zinasema huyo kaka mbona anafanana na huyo mtoto. Kwa hiyo mwisho wa siku, yani mimi naomba tu waambie Watanzania, naomba mnisamehe. Cha kwanza, umemdhalilisha sana mtoto wako. Kwa sababu wakati amewekwa kwenye bajaji yako na wewe unajua ni wa kwako, hukupaswa wale watu wote kumshangalia pale. Unajua mtoto amekaa zaidi ya masaa 5 haongei. Na pia nilikuuliza anaongea au haongei, ukaniambia haongei.
Sababu siishi naye. Siishi naye, sijui kama anaongea au la.
Mama Kathe, hajui kama mtoto anaongea?
Anajua, na niliwahi kumpa simu kasa. Si ulimsikia kasa anaongea kwenye simu? Niliwahi kumpa simu akaongea naye kwenye simu.
Okay.
Hata miezi miwili pia.
Hapa sio mahakamani jamani. Sasa tukubaliane kitu kimoja. Wewe ni baba Catherine, si ndio?
Sasa ushahidi tunaweza tukasema kwamba ndio mwisho wa siku. Sikilize.
Kaka.
Naweza nikasema mwisho wa siku ni ndio, ila mwisho wa siku baba mwenye familia akaja akadai kwamba mtoto ni wake.
Nisikilize. Mpaka hapa tulipofika, mpaka mimi kukuita hapa, mpaka huyu kufika hapa, tumeshaongea na baba ambaye ni mume wa huyu. Ameshaongea jinsi ambavyo huyu mtoto amezunguka mahospitalini, wameshaongea jinsi ambavyo mtoto amezungushwa kwa waganga, na jana ulimwona alikuwa amevishwa pia vile vitu kwa sababu ya matatizo alionayo. Yeye kama mama amejaribu kwa pati yake. Kwa hiyo baba kama baba anasema mimi nilishamsamehe kabisa, lakini anasema hujawahi kutoa hela ya matumizi zaidi ya 10,000 ulitoa ila kwa mganga.
Alishamsamehe na ni mkewe, alishanisamehe mimi.
Wewe na yeye wote alishawasamehe. Sasa wewe hapa akiona hii unamwongezea hasira.
Kwa lipi?
Kwa sababu unazidi kumkataa mtoto. Baba.
Basi okay, basi tufanye basi mtoto ni wa kwangu.
Mtoto ni wa kwako. Hebu mbebe bana. Mbebe kidogo bana, acha kunitania bana. Hebu mbe mtoto wake ambebe kidogo. Hivi mtoto anakujua huyu kweli?
Hanijui.
Hakujui?
Hanijui. Kama mimi.
Nani damu?
Hanijui, serious.
Kwa nini?
Siwezi jua. Huenda labda kwa sababu ya tabaka ya mama.
Kathe, baba. Umeona hakujui?
Hanijui. Babake anayemfahamu ni yule anaishi naye.
Okay, lakini babake halisi tukitoka kwenye utani, babake na mtoto ni wewe. Au sio wewe?
Unajua msema kweli huwa ni mzazi aliyemzaa.
Si ndio ameshasema ndio?
Mimi leo naweza nikaambiwa kwamba mtoto ni wa kwako. Akatokea jamaa mwingine akaambiwa mtoto ni wa kwako. Hilo unalikubali?
Kwa hiyo tufanyeje? Tukapime DNA?
Nimekuuliza hilo unalikubali?
Nalikubali.
Unalikubali ya kwamba mtoto mnaweza mkauziwa hata watu watano?
Inategemea kwa sababu huyu alimdanganya kwanza mume wake. Kwa maana hiyo kama sio mtoto kuugua mpaka leo alikuwa anaogopa kumwambia mume wake kwamba ni mtoto wako. Lakini wewe ulikuwa unajua huyu ni mwanao. Na hata ingetokea leo na kesho mtoto amekua, kungekuwa na shida kwa sababu huyu sio mtoto wa yule mume wake, ni mtoto wako wewe. Na nikwambie hii damu itakusumbua.
Kwa sababu unazidi bado kuikana, kuikana mpaka huku unaikana. Jana umeikana, watu wamejalia, mpaka mtoto amepata kama hata take. Leo tena unamkana mtoto. My dear brother, mi nakuomba, najua unajua wanaume kusema samahani ni kitu kigumu, lakini wanaume kusema samahani kwa kitu ambacho kiko wazi ni kitu kirahisi sana. Ni just kusema jamani, kiukweli nilighafilika na kwa sababu huyu ni mke wa mtu, naombeni tu mnisamee, maisha yaendelee.
Nashindwa nizungumze nini kwa kweli. Ni kweli nashindwa nizungumze kipi.
Jeremia.
Yes.
Jeremia, unajua unaweza kuona kama mimi nakuonea. Ukweli mimi kilichoniumiza sana ni wewe kumfahamu mtoto, halafu ukamjalisha watu, halafu ukambeba kwa mikono yako tukaenda polisi, ukamkana pale. Ni kila nilivyokuwa nakwambia nikupe mtoto, sema umeelewa eh? Wakati lingali unajua ni wako. Yaani haya yote yasingefika hapa. Lakini kuna Watanzania wanaokuona. Kwa hiyo nawaambia Catherine sio wa kwako, sio?
Kulingana na maelezo yaliyopo itabidi nikubali mtoto ni kwangu. Yeah.
Uombe msamaha kwa yale yaliyotokea.
Nimuombe msamaha mtoto, si ndio hivyo?
Wote na Watanzania na wasio Watanzania. Waombe msamaha wote na mimi nikiwemo.
Basi Watanzania, kwa hili lililotokea nitaomba mniwie radhi, mnisamehe.
Okay. Basi tusiendelee kumbana sana kwa sababu ameshakiri, ameomba msamaha, japokuwa msamaha wenyewe ameomba msamaha ule wa kulazimishwa. Basi kuanzia hapa tuweze kuangalia ni lipi linalofuata. Ila Mama Catherine, naomba umsamehe. Wewe una miaka mingapi?
Miaka 28.
Wewe? 24, 28. Wote ni kama mnalingana lingana, si ndio? Kwa hiyo mimi nilichokuwa naomba msameheane. Halafu mkishasameheana muangalie jinsi gani ya kumlea huyu mtoto. Huyu malaika hana dhambi, lakini nyie ndo mna dhambi. Kwa sababu huyu amekuja duniani, hakuja duniani kwa mapenzi yake yeye, alikuja duniani kwa mapenzi yenu nyie wawili. Kwa hiyo msimtese huyu mtoto. Jana mtoto alipata shida sana na kisaikolojia imemuathiri, kwa sababu sasa hivi ana miaka 2 na kitu, ni ya mtoto anayeelewa. Unadhani itamuondoka? Na atakapokuja kuwa mkubwa atakutana na hii story aidha kwenye mitandao ya kijamii. Kitu kikiingia kwenye mtandao wa kijamii unajua hakifutiki. Je, huyu mtoto akija kukutana na hizo issue kwenye mtandao wa kijamii kwamba aliachwa kwenye bajaji, lakini bajaji aliyoachwa ni ya babake, akakutana na hii story, huyu mtoto atakuwa kwenye amani gani? Atajisikia vibaya sana, si ndio? Kwa hiyo mimi ninawaomba kwanza tukubaliane hapa, mtoto huyu ni mgonjwa, tumeenda kumpima, ana shida ya hernia ambayo inatakiwa kufanyiwa operation, lakini pia ana shida ya mguu, huo mguu ulivunjika siku nyingi, anatakiwa pia kufanyiwa matibabu. Mama amesema hayuko tayari mtoto afanyiwe matibabu yoyote kabla wale wataalamu waliomwambia kwamba kwenu ndo kuna shida. Alishakwambia anatakiwa kubadilishwa jina? Na ulifanyaje sasa?
Nilisubiria, kuna utaratibu ambao na usubiria
mpaka mtoto azidiwe zaidi?
Hapana. Hapana.
Kwa hiyo unashaurije kama baba? Sasa hivi wewe ni baba, unashaurije mtoto afanyiwe matibabu ya hospitali au mtoto aende kule kwanza kwenu, aende akafanyiwe akabadilishwe hilo jina na whatever?
Hapa kwa sasa hivi aidha labda kupata muda na kufikiria na kujua nafanya nini.
Okay, mtazamaji, tuko nao tayari, wamekuwa familia, na kwa sababu wamekuwa familia tutaendelea kuwa nao. Na ukweli, yani mimi huyu mtoto amenigusa sana. Nimeshaongea nyuma ya pazia na mama. Mama mwenyewe tumekuwa marafiki. Kwa hiyo tutaendelea kuongea, mimi nitaendelea kuwa mlezi wa Cathy, nitaendelea kuwa shangazi wa Cathy, nitaendelea kuwa dada yake na Jeremia, nitaendelea kuwa pia dada yake na mama yake Catherine. Basi kutoka hapa inabidi pia tuweze kwenda kituo cha polisi tukaweze kurekebisha yale mazungumzo tulioandika yabadilike, kwa sababu kesi itakapokwenda kule mahakamani itakwenda tofauti na ambavyo tuliandika. Kwa hiyo kazi tumeianza, hatuna budi kuimaliza. Ulikuwa nami Flora Lauwo, msimulizi wako, Mbeleko ya Jamii.
Ambaye tumekuwa tukizunguka hapa na hapa. Changamoto kama hizi tunazikutana nazo, tunakabiliana nazo na mwisho wa siku tunazimaliza, na hili tutalimaliza. Asante, tutarudi kwenu kuambia mtoto nini kitakachoendelea. Je, atafanyiwa upasuaji au atapelekwa kijijini kubadilishwa jina, au watatoka kwenye hiyo imani ambayo wapo warudi kwenye imani ya duniani ambayo serikali haikubaliani na mambo ya kishirikina. Serikali ndio maana kuna vipimo, kuna hospitali, kuna hizo zote ili kuweza kuokoa maisha kama ya watoto kama hawa. Na pia mtazamaji, utakumbuka kwamba kipindi cha nyuma tuliwahi kukutana na mtoto aliyekuwa Geita ambaye alikuwa anavunjika vunjika mwili wake, na mwili wake ulikuwa mlaini kama mwili wa Catherine, na miguu ndio ilikuwa inapata shida hiyo sana pamoja na mikono. Kwa hiyo tatizo la Catherine linakaribia kufanana na tatizo la mtoto tuliyempata kule mkoani Geita. Basi tunaliacha mikononi mwao, lakini sisi tutarudi kwenu kuwaambia wao kama wazazi wamehamua nini.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.